Hapana.
Mm.
Na mtoto ambaye hata anadaiwa, lakini tuachane na siwezi kukuambia mengi. Wana mahitaji madogo madogo.
Acha tu ndio, si wale ni watu wako bana.
Sawa, hamna shida. Mfano hapo nimekupa shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
Nimeshawaacha wameshamaliza,
Utaenda kuwanunulia nini watoto wako?
Nawanunulia nguo,
wamemaliza.
Mhm.
chakula.
Mhm.
Eh.
Mfano nimekupa 10,000, nikikuongezea shilingi 20,000 unaenda kuwanunulia nini?
Hapa nanunulia nguo, ameweza kuna mtoto ambaye anadaiwa darasa la nne, kwa hiyo naweza nikamlipia Kimnyaki Ngaramtoni.
Anasoma shule gani? Anasoma Kimnyaki Ngaramtoni. Anaitwa nani Kimnyaki Ngaramtoni?
Anaitwa Ayubu.
Ayubu. Ni mtoto wako wa kumzaa?
Wa kwanza, lango la kwanza.
Wa kwanza. Wewe una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu. Kweli? Na unaishi wapi?
Ngaramtoni.
Ngaramtoni.
Sehemu gani?
Ngaramtoni sehemu gani?
Ngaramtoni unamaliza tu, yani unajua chuo cha misitu?
Mm.
Chuo cha misitu.
Na kifahamu.
Mm.
Mnafahamu kanisa la Baptist?
Mm.
Mitaa hiyo.
Kwa hiyo 30,000 una uhakika unaipeleka nyumbani kwa watoto?
Napeleka kule nyumbani kwa watoto, sipeleki sehemu nyingine.
Au utapeleka kwa baba yao?
Ah ah.
Sawa. Mfano kama sasa hivi nikikununulia na mikate,
Pia nakushukuru.
si ndio? Jembe, naomba unisaidie kumpa mkate dada yetu hapa, anapelekea watoto. Au utaenda kuuza?
Ah ah, siuzi kweli.
Kweli?
Ah ah. Siuzi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema.
Neema. Dada Neema.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Ayubu, mtoto wangu wa pili anaitwa Pendo, mtoto wangu wa tatu ambaye nilikuwa hata natembea naye, baadhi wananijua, anaitwa Tumsifu.
Mm. Mm. Tumsifu. Hawa watoto wote baba zao wako wapi?
Baba ni mmoja.
Baba ni mmoja. Baba wao yuko wapi?
Hataki tu kuangalia familia, yupo lakini
Yupo. Lakini Mungu anaiangalia familia yako.
Hataki
Unasema nini kwa Mungu?
Namwambia Mungu nakushukuru.
Mungu nashukuru. Sasa kwa nini kama mama wa Ayubu na mama ya hao wengine, kwa nini haui smart?
Ni leo tu kwa sababu na shida ya sabuni ila maji hapo.
Sasa sikia, hiyo 30,000 ni kwa ajili ya watoto.
Nipe shika hii.
Hii hapa ni kwa ajili ya sabuni.
Asante sana.
Kesho nitakuona umeng'aa. Sawa.
Ole wako.
Ole wako. Haya.
Asante.
Watu watatu.
Watatu.
Usije ukaenda kuuza jamani.
Siuzi kweli.
Jembe, mnisaidie kuongezea.
Amelipiwa. Amelipiwa.
Jembe, naomba mikate minne.
Minne mingi sana.
Utatumia muda gani?
Hii inanitosha kaka.
Ya kutosha?
Minne mingi sana jamani.
Minne mingi.
Jumla hela unaishi ngapi?
Hapo umenipa jumla ni 40,000.
40.
40,000. Alafu mbona uko smart kabisa Jembe? Unajielewa kabisa. Na watoto unawalea vizuri? Hamna shida.
Hiyo mingi sana ise.
Ni mingi.
Ah ah. Ni mingi.
Hata maliza hii.
Wewe sikiliza. Hii watatumia watoto. Si unaishi nao wote? Hawa kupe mfuko.
Mfuko sasa. Naomba ni mfuko.
Jembe, mpeni mfuko mama yetu.
Baraka zinamiminika.
Jembe, kwa nini usingemchanganyia?
Hizi ni baraka zetu.
Jembe, kwa nini usingemchanganyia maziwa tofauti tofauti?
Mkate ni mzuri kwa sababu ya breakfast ya asubuhi na hata ule muda wa kuja shuleni.
Yani sio scones nini, kuna zile scones nini ungechukua kama hizi.
Hiyo ni nyingine imeongezeka.
Sawa. Sasa sikia. Penda watoto.
You 2 know.
Kuna siku watakusaidia.
Asante.
Si ndio? Watoto ni baraka kwa Mungu.
Asante.
Si ndio? Na pia nahitaji uniambie watoto wanaitwa nani na nani kwa umakini na niandike. Nataka niwatembelee shuleni.
Mmoja.
Usiku unanidanganya.
Mmoja anaitwa Ayubu Olesi Longida, yuko darasa la 4 Kimnyaki.
Mhm.
Mwingine anaitwa Nanyori Olesi Longida, yuko Rockland Ngaramtoni. Kisha
Rockland.
Ndio unapajua Yariki?
Mbona shule ngoja. Nani anamlipia ada?
Kuna mtu ambaye ananisaidia huyo.
Anaitwa nani wewe mtu mtaje?
Aha.
Kwa kweli simjui jina, lakini namjua makazi yake. Mimi aliniambia tu mpeleke mtoto shule, nikampeleka.
Kumbe kuna watu wana moyo, yes.
Sio watu wana moyo eh? Watu wana moyo. Ehe, mwingine?
Mwingine asome anafuatana na wewe Nanyori 2022 kwa 2015 lango la kwanza, 2019 lango la pili.
Na anajielewa.
Na anajua
Sasa sikia nikwambie kitu. Kwa nini wewe kama mama mtoto unakaa rafu?
Ni kwamba nimekosa tu sabuni, lakini usijali.
hata kitana.
Kwa hiyo kesho nitakuonaje?
Kodi ya hela, customer mimi atakupa.
Mtanona tu vizuri.
Kweli? Basi hamna shida. Oa, tunaomba mkate dada yetu aende nyumbani.
Mikate hiyo usiniongezee,
Tayari.
Tusiongeze?
inanitosha.
Inatosha.
Inanitosha.
Ni jinsi gani alivyokuwa na fadhila. Hana tamaa. Embu utakapokutana naye msapoti, alafu utaniambia Mungu atakavyokubariki.
Sio huyu tu, na wengine.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tukupe mfuko tu eh.
Ni mfuko ndo naomba.
Kwa hiyo inatosha.
Natosha.
Na hela inatosha.
Natosha.
Haya mwana. Ubarikiwe.
Haya, asante.
Haya.
Haya. Mimi nilikuwa tu naomba kama inawezekana nilipie mtoto wa darasa la 4 Wake anadaiwa bado nina madhaifu.
Yuko sehemu gani?
Anadaiwa nini?
Kimnyaki huko kwa Kimnyaki.
Jamani, naomba uandike hapa.
Anadaiwa nini Jembe?
Nadaiwa hela ya chakula nililipa kidogo sijamalizia.
Andika jina la mtoto afu tutaenda shuleni.
Sawa.
Haya, okay, sawa. Hao watoto wanahitaji mama ambayo yuko smart.
Anaitwa nani?
Tukupeleke kwa nyoe?
Hmm? Ah, mimi nataka kusuka lakini sio leo. Acha nywele kwa.
Kwa nywele zipi dada yangu? Kwa nywele zipi dada yangu?
Nitasuka, nilikuwa nasuka nimekata kidogo.
Una nywele kama zangu.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Ayubu.
Ayubu. Yuko shule gani?
Asa Jembe mmependeza.
Kimnyaki.
Ampendeza. Si niko na my love sister.
Ayubu. Ayubu nani?
Ayubu Les.
Rais.
Longila.
Nyingine.
Yuko darasa la ngapi?
La nne.
Eric, tutaenda lini shuleni kwa mtoto?
Nafikiri kwa muda wetu tuangalie.
Tujaribu kushirikisha umoja wetu wa Boda Boda Festival, tujaribu tuende wote tuweze kumpa support zaidi eh?
Yeah, muhimu sana. Muhimu sana.
Muhimu eh?
Yeah.
Yep. Dada yangu, hawa ndio taifa letu la kesho. Hawa ndio watakaosaidia kesho. Hawa wasaidie sana.
Kwa hiyo nimemlipia mimi 15,000, sijamaliza ingine.
Bado shilingi ngapi?
Bado 15,000, lakini hapo eka na mlinzi mkakati la nne wanasumbua kidogo.
Tutakuja tutalipa zote.
Si ndio eh? Wewe unatumia namba gani ya kupatikana hewani?
Sina simu.
Una simu? Jamani.
Sasa tumpe muda tu, ni siku zinavyoenda.
Tumpe muda basi sawa. Lakini sema yuko na kanga na mtoni.
Anakaa Kimnyaki napafahamu.
Hii sehemu aliyotaja mbona kama
Eh?
Napafahamu.
Kimnyaki. Hebu mwelekeze vizuri wanakanga na mtoni.
Nauza ndizi lakini mtaji ukaenda
Mtaji wa ndizi ni shilingi ngapi?
kwa sasa hivi ni kama nadhani mkungu anauza ni kama 30,000 kwa kule.
Kwa hiyo sasa hivi una mtaji hapa.
Sasa hii hela naenda kwa matumizi ya watoto, sitafanya kwa wakati huu lakini nitafanya kwa wakati mwingine.
Hamna shida. Tutakuja, tutakupa mtaji wa mikungu 10.
Nitawashukuru pia.
Si ndio eh? Lakini pia usaidie watoto.
Usijali kuhusu hilo. Ondoa shaka. Umesikia kaka?
Nimesikia dada.
Kwa hiyo ukija umuulize huyo mama wa mboga utanipata vizuri.
Ndio.
Mwambie namtafuta mama Ayubu.
Mayubu.
Mama Ayubu.
Mama Ayubu.
Haya sawa.
Lete tukufungie.
Mama Ayubu. Basi hapo unaweza kuchukua mfuko pale.
Mikate. Shika hapo.
Chukua mfuko wapelekee watoto wako chakula. Watoto wako ni watoto wetu. Si ndio Mayubu eh? Na uwajali uhakikishe waende shule.
Asante.
Tutakufuatilia.
Hamna shida, mimi mkinifuatilia ndo vizuri kwa sababu hata nina shida. Sina pa kuweka kwa hiyo.
Una pa kuwaweka?
Si ndio?
Nina sehemu lakini sina hela ya nani ya ujenzi.
Si ndio? Tutakufuatilia. Eric, tunaanza lini?
Nafikiri ni kama alivyosema.
Kama alivyosema eh?
Yes.
Basi sawa. Dadangu wewe una usiku mwema eh?
Tufanye hivi,
Haya.
Asante.
Friday.
Leo tarehe 28.
Ah, uko rada.
Yuko yuko vipi?
Dadangu yuko raha. Leo ni tarehe ngapi?
28.
Kwa hiyo Ijumaa itakuwa ni tarehe ngapi?
Leo tuko 28, leo Jumanne. Ijumaa itakuwa kwenye tarehe kama 30. 20, huu mwezi utaitoka 20 na tarehe ngapi?
Itakuwa 31.
Itakuwa ni 31. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe ngapi?
Tufanye hivi tarehe 30.
Tarehe 30.
Yes, Alhamis.
Basi tarehe 30 tutakuwa nyumbani.
Mtakuja?
Tutakuja shuleni, tunaanza shuleni asubuhi asubuhi, yani wanafunzi wakiwa paredi, tunataka tumuone mtoto wake.
Tutakuja na watoto tunaanza shuleni tuwafuatilie nyumbani.
Hamna shida. Karibuni
Kwa hiyo
Basi poa.
sana.
asubuhi uwepo shuleni Kimnyaki, si primary umesema? Kwenye ule uwanja ule mzuri. Hapo hapo tutakuwepo na Jembe.
Haya, karibuni jamani.
Chini mpaka juu.
Asante.